Mawe yaliyorushwa na Waziri Mkuu mstaafu Jaji Joseph Sinde Warioba yamekitikisa Chama cha Mapinduzi CCM, imefahamika. Imeripotiwa na gazeti la Mwanahalisi. Katibu wa Halmashauri Kuu na Itikadi na Uenezi wa chama hicho Kenani Kihongosi amejitokeza kumkabili Jaji Warioba akimtuhumu kuwa na chuki na utawala wa Rais Samia Suluhu Hassan. Akiongea na waandishi wa habari mwisho wa wiki iliyopita, Kihongosi alisema Jaji Warioba anapaswa kuiga wastaafu wenzake wasiotoa kauli mitandaoni kwa kuwa wao wana fursa ya kwenda Ikulu kuonana na rais kumshauri wanachokitaka. Alisema huyu mzee Warioba anapaswa kuiga wenzake akiwemo Cleopa Msuya ambaye tangu alipostaafu hakuwahi kuita vyombo vya habari na kuikosoa serikali. Hata rais mstaafu Jakaya Kikwete naye hafanyi hivyo. Akaongeza, tunamheshimu Jaji Warioba, lakini tunamtaka astaafu vizuri kama wenzake wengine. Tulikuwa na Msuya Cleopa, sijui kama alifanya mahojiano yoyote. Amemaliza kazi yake na kuachia wengine kuendelea na taratibu za uongozi. Kauli ya Kihongosi imekuja wakati Jaji Warioba, makamu wa rais mstaafu na waziri mkuu mstaafu, akinukuliwa na gazeti la Mwanahalisi kukosoa serikali na chama chake kwamba kimeendesha uchaguzi mkuu uliopita bila kuzingatia maoni ya walio wengi. Katika maelezo yake, Jaji Warioba alisema kama chama tawala na tume ya uchaguzi wangezingatia maoni ya walio wengi, kilichotokea 29 Oktoba kingeweza kuzuilika. Akaonya kuwa serikali isipochukua hatua za haraka za kujutia na kurekebisha kilichotokea, umoja wa kitaifa utavurugika. Akaongeza kuwa watu waliouawa kwenye maandamano ya siku ya uchaguzi ni wengi kuliko waliokufa kwenye vita vya Kagera. Akasisitiza kuwa hata atishiki kusemwa na viongozi wenzake ndani ya CCM kwa kuwa anajua kwamba hawafurahishwi na msimamo wake wa kukosoa serikali na chama chake. Alisema hababaishwi, haogopi kushambuliwa, kutengwa na hofi uhai wake, ingawa amekiri kuwepo tishio dhidi ya uhai wake. Lakini akijibu hoja za Jaji Warioba, Kihongosi alisema hata Kikwete alipokuwa rais, mtangulizi wake Benjamin Mkapa hakumsema hadharani. Anasema alikuwa anakwenda Ikulu bila hata kupiga hodi na kutoa ushauri. Namnukuu, mzee Warioba amekutana na rais siku 4 hazijapita, yuko mtandaoni, inasikitisha kidogo, lakini tunamuomba astaafu vizuri na aendelee kupumzika na asiwe na chuki kwa viongozi waliopo, kwa sababu ana fursa ya kuwaona na kuwashauri kwa hekima badala ya kulalamika mitandaoni, ameeleza Kihongosi. Lakini gazeti la Mwanahalisi linaangazia ukweli ni kwamba tofauti na maelezo ya Kihongosi, Jaji Warioba alifanya mahojiano yake na mwandishi wa habari kabla ya kukutana na Rais Samia. Kinyume na madai ya Kihongosi, Jaji Warioba alifanya jitihada kadhaa za kunusuru taifa kabla ya uchaguzi mkuu wa Oktoba 29. Alikutana na tume ya uchaguzi na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, na kwamba aliomba kukutana na Rais Samia kabla ya mambo hayajaharibika, lakini hakupata nafasi hiyo. Hicho kimeripotiwa na gazeti la Mwanahalisi.